Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
Kwa jina naitwa Mwalimu Pantaleo Michael, mwalimu mwandamizi taaluma Mikumi Sekondari. Katika swala zima la taaluma katika Mikumi Sekondari tumekuwa tukifanya vizuri katika kiwango cha wastani. Kwa ufupi ni kwamba katika ufaulu wa kidato cha nne katika miaka miwili iliyopita ni kwamba mwaka 2018 tulipata wastani wa ufaulu wa asilimia 56 kidato cha nne, na pia ufaulu wa mwaka 2019 ulikuwa ni wastani wa asilimia 56 pia. Kwa hiyo hakukuwepo na mabadiliko sana. Lakini baada ya kuliona hilo, tulikuja walimu kwa pamoja tukaweka mikakati ili ya kuweza kuinua taaluma, ambapo sasa kama sisi walimu tulisema tunahitaji kupandisha ufaulu kufikia hata asilimia 80. Na baada ya kukaa kikao na kubaliana hayo mambo, ndipo tulikuja na mikakati mbalimbali ya kuinua taaluma katika Mikumi Sekondari. Na baadhi ya hizo mikakati chache ni kwamba kuweza kumaliza syllabus kwa wakati kwa upande wa ufundishaji, ambapo walimu tumekubaliana kwamba tujitahidi kumaliza syllabus kwa wakati ili tuweze kupata pia muda wa kufanya revision kule sehemu ambazo mwanafunzi atakuwa hajazielewa. Na tumeamua kwamba walimu tutakuwa tunatumia hadi ule muda wa ziada katika kufundisha ili tuweze kumaliza syllabus kwa wakati. Lakini pili, tumeamua kuwa na mitihani endelevu, mitihani ya mara kwa mara ili kumjengea mwanafunzi kuweza kuimaster syllabus na kuweza kujenga mazoea ya kufanya mitihani, huku tukibezi kwenye format mpya ya mitihani ya taifa. Lakini kitu cha tatu, tumeamua pia kuwahamasisha wanafunzi wajenge mazoea ya kujisomea wanapokuwa majumbani kwao, kwani hili limekuwa ni tatizo pia kwa wanafunzi. Wanafunzi wengi wanapotoka mashuleni wakienda kwao wanafanya tu shughuli zingine na wanasahau kujisomea, kitu ambacho pia kinaangusha ufaulu. Lakini kuna njia nyingine ambayo sisi tumeamua kama walimu ili kupandisha ufaulu. Tumekaa na wazazi, tumewahamasisha ili waweze kuchangia chakula mashuleni ili watoto wao waweze kula chakula wanapokuwa shuleni, kwani njaa imekuwa ni kikwazo cha kupandisha ufaulu, na wazazi tayari wameshakubaliana hilo, utekelezaji umeshaanza. Kitu kingine ni kwamba tumekubaliana kama walimu tudhibiti utoro wa rejareja, kwani hapa shuleni kuna wanafunzi ambao wanakuwa watoro mara chache chache. Kwa hiyo sisi tumekubaliana na kupitia wazazi tudhibiti utoro huu, kwani mtoto akikosa siku moja anakuwa amekosa kipande kile mwalimu alichofundisha na hatimaye kikitoka kwenye maswali anaweza kufeli, kitu ambacho sisi hatujapenda. Lakini kitu cha mwisho kabisa katika mikakati, japokuwa kuna mikakati mingi, kitu cha mwisho kutokana na muda ni kwamba tumekubaliana sisi walimu kwa pamoja tushirikiane kufundisha katika lile swala zima la ufundishaji wa teamwork. Teamwork ili tuweze kusaidiana sehemu ambapo mwalimu anashindwa aweze kusaidiwa. Na pia kuna kamati ya udhibiti ubora wa ndani ambapo mimi pia ni miongoni mwao. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega kuhakikisha hakuna mwalimu anayebaki nyuma katika swala zima la ufundishaji, ambapo tumekuwa tukihamasisha mwalimu anaposhindwa au anapokuwa amekwama aweze kuwasiliana na department yake au idara yake, angalie ni sehemu gani ameshindwa, na ikishindikana ije kwenye kamati ya udhibiti ubora wa ndani. Kwa hayo na mengine mengi ambayo sijaeleza, ndiyo mikakati ambayo tulionao Mikumi Sekondari katika kupandisha ufaulu wa kidato cha 4 na kidato cha pili mwaka 2020. Kwa kweli kwa changamoto tunazo changamoto nyingi, lakini changamoto kubwa ni mbili. Changamoto ya kwanza, tuna uhaba wa madarasa. Tuna uhaba wa madarasa takriban 12, kwani sisi tuna madarasa yanayotumika 15 na tuna uhaba wa madarasa 12, kwa hiyo ambapo tungefanya idadi ya madarasa 27. Kwa sababu sisi idadi ya wanafunzi hapa wako 1200 wanaelekea 1300, ambapo mpaka sasa hivi ninavyoongea kuna wanafunzi ambao hawajaripoti wa kidato cha kwanza wachache, ambapo wakiripoti wote tutakuwa na wanafunzi si chini ya 1300. Lakini changamoto nyingine ya pili ni uhaba wa walimu kwa upande wa masomo ya sayansi. Mfano mdogo tu ni kwamba kuna uhaba wa walimu watatu au wanne kwa upande wa somo la biolojia, kwani tuna mwalimu tu mmoja. Lakini upande wa physics tuna walimu wawili ambapo kuna uhaba pia. Kwenye somo la kemia pia tuna walimu wawili ambapo kunaonekana uhaba.
Kwa hiyo changamoto zipo nyingi, lakini kubwa ni hizo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe. Pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.